Karibu tena katika toleo jipya ambalo tunaangazia ndege kiwi. Kiwi ni ndege ambaye ana vigezo vifananavyo na mnyama. Kiwi ana mbawa ndogo lakini hawezi ruka. Kiwi ana manyoya ambayo yanafanana na nywele au malaika, kinyume na ndege wengine ambao manyoya yao hunyonyoka kila mwaka. Kiwi ni ndege wa kipekee ulimwenguni ambaye ana pua katika kidona au mdomo wake. Uwezo wake wa kusikia harufu kupitia pua ni mchache mno. Kiwi hana manyoya katika mkia ila ana manyoya kama ya paka. Kiwi ana ovaries mbili kama mnyama, kinyume na ndege wote ambao wako na ovari moja. Kiwi ni ndege ambaye mara nyingi hutembea usiku ili kutafuta chakula ambacho ni pamoja na wadudu, minyoo, matunda yaliyoanguka, majongoo, buibui na miti miongoni mwa vinginevyo. Kiwi hutafuta chakula katika kina cha sentimita 12 katika mchanga kupitia kidona chake. Kiwi, kinyume na ndege wengine wanaotembea usiku kama bundi, huwa na macho makubwa, ila kiwi macho yake ni madogo tu ya kawaida. Lakini ana uwezo mkubwa wa kunusa kutokana na sehemu kubwa ya akili ambayo ina kontrol uwezo wake wa kupata harufu. Sehemu ambayo inahusika na kupata harufu katika akili yake ni kubwa kama ile ya wanyama. Macho madogo ya kiwi hayaoni vizuri usiku, badala yake hutumia sana maguso, harufu na kusikia. Kiwi huchukua kati ya miezi 16 na miaka 3 ili kufikia uwezo wake wa kuzaa. Angalabu kiwi huzaa kati ya mwezi Julai na Februari. Yai la kiwi ni kubwa zaidi. Yai la kiwi huwa na uzito ambao ni asilimia 15 ya uzito wa kiwi jike. Kiwi dume huatamia mayai kwa muda wa siku 74 na 90. Kifaranga wa kiwi huanguliwa akiwa na ute wa mayai kwenye tumbo au yolk ambao humsaidia kama chakula katika siku za kwanza duniani. Kiwi mke huwa mkubwa kuliko kiwi dume. Kiwi huishi kati ya miaka 25 hadi 50. Asante sana kwa kutazama. Usikose kulike, kusubscribe na kucomment. Tukutane katika toleo jingine.